Leo kazi ipo. Ukisikia historia ya marehemu alienda kuchekesha klabu kisha akafa. Tena walimuua kwa kumpiga na chupa. Jamani, msinishambulie na mimi nimevaa miwani kama nyinyi. Kweli mambo sio mabaya, na mimi kulia kwangu nimewekewa kinywaji. Lakini mimi nimepewa ni maji. Unajua, Mungu alituumba sisi binadamu na viumbe vitutii. Kweli mnyama kama mbwa alisikiliza haya maneno ya Mungu kuwa atutii? Afu Mungu anajua binadamu ni mnyenyekevu na mpole. Kuna watu wameamua tu kubadilisha uelewa wa Mungu. Unakuta unapita pale Kariakoo, kuna jamaa anakubali na kabali, toa kila ulicho nacho. Siku moja jaribu kumwambia, mbona Mungu anajua nyinyi ni wanyenyekevu na wapole. Kitakachokupata usije kuniambia. Mbona amzungumzii kavazi kangu nilikovaa? Unajua sasa hivi hizi suruali zetu hata zikichanika zinaonekana ndio zilitengenezwa hivyo hivyo kutoka kiwandani. Ndio mambo ya crazy. Kuna siku nimewahi kukutana na blaza, hii michaniko wamemwekea makalioni. Sema zile za wadada wanawekaga kwenye mapaja. Lakini naamini ipo siku watalisikiliza ombi langu, mchaniko uwe pembeni ya zipu. Kuna show ya Diamond, una kiingilio, afu kuna mtu jana alikulaza chooni, leo anashindwa kukusaidia uingie kwenye show. Kweli huyu anakufaa wakati wa dhiki na faraja? Unajua hawa watu ni wa ajabu sana. Eti unawachaje ule usingizi wa saa 8 usiku kisa ukamkabe mtu aliyekutukana? They are not serious. Hiki ni kizungu. Kuna maneno ukiongea lazima ujing'ate. Kwa mfano, characteristics. Mtamalizia nyinyi wenyewe. Mnataka mpaka nijing'ate?